Wanajumuiya ya watumia maji yani CBWSO, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati sisi wanauyui kwenu kwa ajili ya kusimamia miradi, lakini tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuletea ndani ya miaka minne fedha bilioni 31.59 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi kwenye wilaya yetu, miradi 13, miradi 8 imekamilika kwa 100% na miradi 5 ipo katika hatua mbalimbali nayo inaendelea vizuri. Sekta ya RUWASA imejidhihirisha kwa kuendelea kufanya vizuri kwa sababu miradi mingi tunayoifanya ni mizuri na ni faafu kwa wananchi wetu. Mwezi wa tatu nimeenda kuzindua mradi wa kisasa kabisa, unaenda na kadi unaweka pale, maji yanatoka yenyewe. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza kwa kutekeleza miradi na usimamizi mzuri wa kuweka malipo kabla ya matumizi, na hii ndiyo itaweza kutusaidia katika kuendeleza sekta hii ya maji.
Sisi tutayachukua yote ambayo umetuelekeza na tunakuahidi kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba hizi CBWSO zinaendelea kufanya vizuri na kuhakikisha watu wanapata huduma ya maji kama ambavyo ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza na serikali yetu pendwa inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mgeni rasmi, tumeyapokea yote na tukuhakikishie tu tukiwa kama waratibu, lakini tukiwa kama taasisi ambayo inahusika na usambazaji na utoaji wa huduma ya maji ngazi ya jamii, hasa kwa upande wote wa vijijini, maeneo ya vijijini nchini Tanzania na mkoa wa Tabora, tutayafanyia kazi na hatulali. RUWASA hatulali, tutapambana usiku na mchana kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji.
Kupitia wakala wa maji RUWASA imekuwa ikileta vitendea kazi mbalimbali. Nadhani utakumbuka Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wakati unazindua mradi wa maji Miswaki ulikabidhi pikipiki. Lakini katika mwendelezo wa hivyo, ili kupata ufanisi wa utunzaji wa kumbukumbu na data, imeleta vitendea kazi vingine ambavyo kuna CBWSO baadhi zitapewa hizi simu smartphone na CBWSO nyingine itapewa laptop.